Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni mapishi rahisi ya kupika kababu za nyama kwa njia rahisi na tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji nyama kusaga nusu kilo, kitunguu maji kimoja cha kiasi, majani ya dania ama majani ya kotmiri kwa jina lingine, mikate unaweza kutumia miwili ama mitatu, curry powder ya kebabu kijiko kimoja kidogo, chumvi kijiko kimoja kidogo, pilipili manga ya unga kijiko kimoja kidogo, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko viwili vya kula, garam masala kijiko kimoja kidogo, ndimu moja na yai moja. Katika nyama yako ya kusaga utaanza kuweka curry powder ya kababu kijiko kimoja kidogo, ila sio lazima ikiwa hauna, chumvi kijiko kimoja kidogo, pilipili manga ya unga kijiko kimoja kidogo, garam masala kijiko kimoja kidogo, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko viwili vya kula, kitunguu maji pamoja na dania ama kotmiri kwa jina lingine. Utakamulia na ndimu moja na kisha utachanganya kila kitu vizuri. Alafu utaweka yai lako moja pamoja na mikate yako miwili ama mitatu. Hakikisha mikate yako umeyatia maji kiasi kama hivi, na kisha utachanganya kila kitu vizuri kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kuchanganya nyama yako vizuri, na kisha utashepu kababu zako kwa shepu upendayo, ikiwa ni duara ama pia unaweza kutumia shepu kama hii. Na nimeshamaliza kushepu kababu zangu, nitazifunika na kisha nitaweka katika friji ili zipate kushikana kabla ya kuchoma kababu zangu. Baada ya jisaji moja, kababu zangu zimeshikana vizuri kama unavyoona katika video. Kisha utaweka karai lako katika moto na hakikisha mafuta yako yamepata moto kabla ya kutumbukiza kababu zako. Yakishapata moto, utatumbukiza kababu zako moja baada ya moja. Hakikisha unapoweka kababu zako mara kwanza moto wako ni mkali ili kababu zako zisipasuke, na kisha utapunguza moto wako kwa moto wa kiasi na utachoma kababu zako kwa moto mdogo mdogo ili zipate kuiva ndani vizuri. Kababu zako zikishaiva na kupata rangi nzuri kama hivi, basi kababu zako za nyama ziko tayari na epua uweke katika sahani. Na kababu zetu za nyama ziko tayari kama unavyoona katika video, zimeiva ndani vizuri na ni tamu tamu sana ajabu. Andaa kwa saladi na ndimu na enjoy kababu zako za nyama. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumependa. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.